Moja kati ya kitu ambacho kinamtofautisha sana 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 Baba Levo na chawa wengine hapa nchini Tanzania ni namna ambavyo amejijengea uwezo wa kuzungumza ukweli na kusimama katika ukweli, haijalishi hata kwa upande gani. Ni kuna muda kweli huwa anasimama na mtu wake, anasimamia maamuzi yake, anaamini katika kile ambacho anakiamini, lakini kuna muda unafikia anazungumza ukweli, haijalishi yupo sehemu gani. Jana katika pata ambayo imefanyika usiku ikitambulisha ama ikiendeleza ule ukubwa wa mabishano, ushindani na mambo kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakiendelea kati ya ndugu hawa wawili ama watani hawa wa jadi wawili, kwa maana ya Diamond Platnumz na Ali Saleh Kiba. Kulikuwa na mambo mengi sana ambayo yamezungumzwa kwa eneo hilo, lakini watu ambao wamezungumza ni wengi na kila mtu amekuwa na mawazo yake. Baba Levo pia alikuwa na uwezo wake, I mean alikuwa na maneno yake. Miongoni mwa vitu ambavyo Baba Levo amekuwa akivisisitiza kwa muda mrefu na mara nyingi sana ni wazi kwamba hakuna kitu ambacho tutakipinga ama tutazungumza afu tukaenda nje ya ukweli kwamba uwezo wa wasanii wengine ambao wana compete ama wanapambana na Diamond Platnumz ni wa kudharaulika. Ni kitu ambacho Baba Levo amekipinga na amekataa muda mrefu sana kwamba haijalishi Diamond Platnumz atakuwa juu kiasi gani, hii haimaanishi kuwa sababu ya kubeza, ya kudharau na kutotambua heshima ya wasanii wengine. Kwa mfano, kuna kipindi aliwahi kuzungumza kwamba hakuna msanii ambaye kwa mwaka 2020, 2021, 22 ambaye aligonga piano kali kama Teacher la Harmonize. Ni kipindi ambacho Baba Levo alithibitisha ule ukweli kwamba sawa, mimi ni team WCB, mimi ni chawa kindakindaki wa Diamond Platnumz. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kumzungumzia Diamond Platnumz nje ya na mimi ama kinyume na vile ambavyo mimi nimekuwa nikimzungumzia. Lakini hii haimaanishi kwamba anaweza akabeza, akadharau na hatozingatia heshima ambayo ameitengeneza mtu kama Harmonize kwa muda mrefu, mtu kama Alikiba kwa muda mrefu katika game ya Bongo Flava. Ni vitu ambavyo yeye mwenyewe alishakataa kuvipinga na alisimama katika ukweli. Sasa usiku wa jana pia, mara baada ya ushindani na maneno mengi ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii kwa sasa kuhusiana na uwezo wa hawa watu wawili, nguvu ambazo hawa watu wawili wapo nazo na wanazifanya, haikuwa kitu rahisi kwa msanii awaye yeyote ama chawa yeyote ambaye yuko upande wa Diamond Platnumz kwa usiku kama ule kumzungumzia vizuri Alikiba ama kumzungumzia vizuri Harmonize. Ila upande wa Baba Levo amesema mimi si kama kina H Baba ama Mwijaku, mimi nitasimama kuzungumza ukweli. Kiukweli Alikiba moto wake nimeukubali, na saizi alichonifurahisha zaidi ni kwamba ameacha umwinyi, ameacha kukaa ndani, ameamua kutoka nje na kuja kupromote nyimbo, ameamua kuja kupromote ngoma wazi wazi, ili mradi tu kufikia wale mashabiki ambao zamani walikuwa wanatamani kumuona akifanya hivyo. Lakini pia kitu kingine ambacho yeye alikizingatia ni kuweka wazi kabisa kwamba hakuna jambo ambalo kwa namna yoyote ile angelifanya bwana Alikiba bila kuingia kwenye hii battle. Msikilize mwenyewe hapa alichokithibitisha Baba Levo. Nadhani utakuja kunielewa kwa nini nampongeza Baba Levo katika kusimamia ukweli pasipo kujali upande wa pili watamuona vipi. Hii ni Hatua TV. Kama bado hujasubscribe, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia usisite kutufuata katika mitandao ya kijamii Instagram na Facebook Hatua TV. H Baba, I mean, komradhi, Baba Levo huyu hapa anafunguka mbele ya waandishi wa habari.
Mambo ya kuamka asubuhi pelele, yuko sijui mavidimbu sijui wavuvi, anafanya nini? Yeye kwa kazi yake muda huo yuko anasali, lakini wameshamuingiza kwenye hii kumpeleka kwenye mabaa asubuhi. Anatakiwa promote ngoma. Mambo kusema unalala, hamna kulala sasa hivi. Ukilala upepo unaondoka. Sasa mimi nimefurahi. Nimefurahi kumuona Alikiba anaamka pwe, anaenda. Anaenda kwa saa 11 yuko. Ana wewe unamjua Alikiba. Alikiba ni mtu ambaye muda huo ni amelala, yuko na mke wake na watoto wamelala. Nyinyi wakati mnahangaika, yeye amelala zake. Sasa hivi yeye mwenyewe ameona kama vumbi ni kubwa.
Unaweza kachelewa.
Sasa ni timing, na kwa sababu bado kipaji anacho, ulimi anao, bado anaweza kuimba. Ni sawa tu, acha aanze. Lakini sasa hivi Alikiba, somo lingine kama mnataka kulisoma, sasa hivi Alikiba ameanza sasa kupromote ngoma. Asubuhi hakulala. Jioni sasa hivi hayuko si wapi.
Na yeye ana promote. Hiyo ndo safi. Hamnaga yale mambo ya kusema eti mimi ni Mwinyi nalala, nyie hangaikeni umwinyi kwisha.
Alisemaga hataki ya mapiano, lakini umeona kaimba mapiano.
So amapiano ataimba singeli, ataimba kila kitu, kwa sababu sasa hivi usipoendana na biashara iliyopo unapotea. Kwa lazima ifuate biashara. Mtu yoyote anayepinga mapiano hajui biashara. Biashara iliyopo ni ya mapiano. Kwa lazima mtu uelekee huko kwenye mapiano. Unaona vizuri? So kwa upande wangu mimi it's not big deal. Nachowaomba waimbe na Kiingereza kidogo, kwa sababu Diamond aenda kuwachapa kofi lingine la Kiingereza. Lilukuga. Sasa bana, nimekutajia featuring ngapi hapa? Ligi ya Diamond na Alikiba mi huwa naipenda sana kwa sababu ni ligi ya watu ambao wanajuana, ni ligi ya watu ambao wana fan base, au sio bwana? Na ni ligi ambayo kiuhalisia Diamond Platnumz ameshaijua how to win. Anajua jinsi ambavyo anamkataga ngwala ali anaanguka. Kwa hiyo ni ligi nyepesi, lakini naipenda kwa sababu ni wakubwa, hawavunjiani heshima kuliko hao wengine watoto watoto. Na hata ukiangalia, ukienda YouTube this time around, wimbo wa Diamond na Jux ya Jux ambao una siku moja una views, unakwenda views 950,000. Wimbo wa Alikiba na Marioo Sumu ambao na wenyewe una siku hiyo hiyo moja una 600,000.
Amepigwa mtu.
Wimbo wa Diamond Platnumz na Jux uko namba 1, wa Sumu uko namba 3. Kwa hiyo ni vita ambao mimi naipenda. Alikiba na Diamond Platnumz, narudia tena, ni watu ambao wanajuana. Yaani hii vita wao wana uwezo wa kuipigana, wamepigana kwa miaka mingi, au sio bwana? Hawa watu wengine wanaingia ingia, lakini kiuhalisia hawa watu hii vita ya Bongo Flava wanaijua vyema. Umeona bana? Sasa na this time kama Alikiba yuko tayari, mimi niko tayari kwenda kuongea na tajiri yangu. Kama Alikiba yuko tayari, wazunguke nchi.
Yes, moja kati ya ushauri ambao Baba Levo amekuwa akiutoa muda mwingi sana na wadau wengi wa muziki wamekuwa akiwasisitiza watu kama kina Alikiba pamoja na Diamond Platnumz kwamba ifike mahala sasa ibifu isiishie katika mitandao, iwanufaishe. Na kama Ali atakuwa tayari abebe Kings Music Records, lakini pia huku pia Diamond Platnumz na yeye asimame na WCB ya kwake, wazunguke ikiwezekana hata nchi nzima wafanye shows. Yes, wafanye kitu ambacho kitakuwa ni cha kukumbukwa, si kwa matusi ama si kwa kufanyiana ubaya, no, ila kwa ajili ya kutengeneza fan base yao, lakini pia kuwaingizia wao wenyewe pia kipato, jambo ambalo kila mmoja amekuwa akilitamani kwa muda mrefu. Wewe unadhani linaweza likatimia ama linaweza likafanyika lini na siku gani? Ni kitu ambacho sisi tunatakiwa kukisubiri. Mimi na wewe tunatakiwa kujenga utaratibu wa kujifunza katika haya, lakini sina hofu sana kwa Alikiba wala sina hofu kwa Diamond Platnumz. Sitoenda mbali na alichokisema Baba Levo kwamba hawa watu ni watu ambao wanajuana na hawatakiwi kuingiliwa kirahisi kwa sababu wamepigana kwa muda mrefu, wamevutana kwa muda mrefu, kila mtu anamjua mwenzie na ni lazima hawa watu waachiwe nafasi kwa upande wao. Hiyo ni sauti ya Baba Levo na ndicho alichokizungumza Baba Levo. Alisema mengi sana, kadri muda unavyozidi kwenda nitakuwa nakuletea moja baada ya lingine, lakini katika hili hebu nijulishe ni kipi umejifunza na unatamani pia kuongezea jambo gani. Acha comment yako hapo chini, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kutufuata katika mitandao ya kijamii Instagram na Facebook kwa jina la Hatua TV. Lakini kwa maoni, ushauri, unaweza kutucheki kwa namba yetu ya WhatsApp ambayo inapatikana pale kwenye biography yetu. Ukiingia tu Instagram kwa search Hatua TV utakutana na namba ya WhatsApp. Tunapokea maoni muda wowote ule. Umeipenda video, like, acha comment, share na ndugu jamaa na rafiki. Hatua TV with you everywhere.